Swadakta kabisa mpenzi mtazamaji, leo hii ni siku ya Jumatatu tarehe 28 mwezi Februari mwaka 2022. Matumaini yangu yakiwa ni kwamba popote pale ulipo umzima na ya kwamba wiki yako imeanza vyema. Karibu sana kwenye Tamrini ambapo leo hii mtazamaji, tutakuwa tunaangazia masuala kuhusiana na ukeketaji. Kumbuke ya kwamba mwaka 2019 Rais Uhuru Kenyatta alitoa lile agizo ya kwamba Kenya itakuwa inatamatisha ama inakamilisha visa vya ukeketaji humu nchini kufikia mwaka wa 2022, na hivyo basi kampeni imekuwa zikizinduliwa, kampeni mbalimbali na vilevile sheria kuwekwa ili kuhakikisha kwamba vita dhidi ya ukeketaji bila shaka serikali inashinda vita hivyo na ya kwamba Kenya na wasichana humu nchini watakuwa huru. Hivyo basi leo hii kwenye studio, huo ndio mjadala ambao tutakuwa tunauangazia hapa, na nitakuwa nazungumza naye Jeremiah Kipainoi ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano kampeni dhidi ya ukeketaji, na bila shaka tutakuwa tunaangazia hayo yote. Atakuwa anatueleza tu ni mikakati ipi ambayo imewekwa ili kuangamiza jinamizi hili. Mie naitwa Nancy Okware, naye mfasiri kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Kumbuka ya kwamba unaweza kuwasiliana nasi kwenye mitandao ya kijamii kwenye Twitter @KBCchannel1, @Nancy Okware. Na basi moja kwa moja mtazamaji, tuingie kwenye mjadala. Karibu sana Jeremiah kwenye studio zetu, na pengine tunapoanza tu tueleze kwa kifupi kuhusiana na hii kampeni ambayo ni ya Global Media Campaign kuhusiana na masuala ya ukeketaji, pengine tu kwa kifupi kuhusiana na kampeni yenyewe.
Asante sana. Kama vile umesema, jina langu ni Jeremiah Kipainoi, mzaliwa wa Kenya, mwananchi wa Kenya pia. Anafanya kazi na kampeni dhidi ya ukeketaji duniani, Global Media Campaign to End FGM, ambalo ni shirika ambalo liko Uingereza, na tunafanya kazi katika nchi 10, Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, pamoja na pembe ya Afrika, yani Somalia, Ethiopia, na sasa tunaelekea kuingia Djibouti. Na kazi yetu tunafanya ni tunafanya kazi pamoja na wanaharakati pamoja na wanahabari ambao wanahusika sana sana katika kampeni za mashinani kukomesha ukeketaji. Sisi tunafanya kazi na washawishi wa jamii, yani influencers wa community, ambao ni wazee wa kijiji. Tunafanya na wale ambao wamepitia ukeketaji, watu ambao wanao ushawishi katika jamii ili kumaliza ukeketaji katika jamii zetu. Sisi tunafanya kazi na vyombo vya habari. Kwa hivyo mara nyingi unaona habari katika televisheni KBC, Citizen zote. Tunafanya kazi pamoja na wanahabari wakati mwingine pamoja na wanaharakati kuhakikisha kwamba hadithi ni hadithi ama stories za FGM zinaonekana nchini.
Naam. Kabla tu hata ya kuangazia kuhusiana na zile hatua ambazo Kenya imepiga katika kuangamiza ukeketaji, kuna pengine zile jamii ambazo bado zinaamini ya kwamba ukeketaji ni muhimu, ni lazima, ni jambo ambalo lifanywe, na hivyo basi wanajiuliza ni kwa nini watu wanapinga ukeketaji. Hivyo basi tuzungumze tu kuhusiana na zile athari za ukeketaji kwa msichana kabla hata ya kuangazia hayo masuala mengine yoyote.
Jamii ambazo zinafanya ukeketaji nchini Kenya ni nyingi. Kenya tunazo hotspot counties ambazo ni 22. Miongoni mwa jamii hizo tunao Wasomali ambao wako katika asilimia 93, wakifuatwa na jamii ya Wakisii ambao wako asilimia 86, na pia wakifuatiliwa na Wasamburu wakiwa na 84, kisha Wamasai wakiwa 78. Na data hii ni ya mwaka 2014 KDHS. Kutakuwa na data mpya ambayo itakuwa inazinduliwa hivi karibuni, lakini jamii hizo ndizo ambazo zina prevalence, yani idadi hiyo ya ukeketaji. Tukiangalia athari ni tofauti kwa sababu kunayo groupings za ukeketaji ambazo ni nne ambazo shirika la afya duniani WHO limeweka ama limeweza kuangazia, ambayo kuna type 1, 2, 3 na 4. Sijui kama naweza kueleza kwa undani kwa Kiswahili, lakini jamii tofauti zinafanya ukeketaji njia tofauti na athari zake ni tofauti. Kwa mfano, Tunaweza anza na jambo kama fistula ambalo lina athiri vile watu wanaweza kushikilia mkojo na pia haja kubwa. Ukiangalia kama watu wakienda kina mama wakienda hospitalini wakiwa wanaenda kujifungua, basi unapata wako na shida kubwa wakijifungua, inakuwa ni vigumu kujifungua. Athari zingine ni kama stigma ambayo ni watu kuwakejeli labda wasichana ambao tayari wamekeketwa katika jamii ambazo unapata wengine asilimia kubwa ni wale ambao hawajakeketwa, ama kwa njia nyingine unapata wale ambao hawajakeketwa pia wanapitia the same stigma. Uchungu pia katika tendo la ndoa, pia hilo ni jambo kubwa ambalo linaathiri kina mama na wasichana ambao wamepitia ukeketaji. Ukiangalia pia afya yao kama kina mama, unapata pia katika jamii haswa zile ambazo zinafanya ukeketaji aina ya tatu ambayo ni infibulation, ambapo wanakata sehemu zote za siri kisha wanashona.
Aha.
Wakiwa na siku zao za hedhi inakuwa ni vigumu sana. Utapata kwamba kuna infections ambazo ni si nzuri sana katika miili yao, na pia inakuwa ni vigumu kushirikiana na wengine kwa ujumla. Kunazo adhari nyingi sana ambayo ukiangalia pia kuna economical ambayo ni kifedha. Ukiangalia jamii nyingi ambazo zinakeketa wasichana wakiwa wadogo, utapata kwamba hawaendi shule baada ya hapo, wengi wanaozwa. Unapata wengine wanapata mimba, maanake kimila wamekuwa wanawake, basi inakuwa ni wanaruhusiwa kutangamana na wanaume. Inakuwa ni vigumu sana economically, maanake pia hawawezi kuongeza ama kuleta hela kama hawajaenda shule. Unapata kwamba inakuwa ni hata kama baba alipatiana ruhusa kweli, yeye ndiye atakuja kuumia baadaye.
Aha.
Yeah, pia kisosiolojia unapata pia wanaumia, sababu wakati mwingine wakienda kujumuika na wengine inakuwa ni vigumu, kwa sababu kwa mfano kwa wale ambao wana fistula inakuwa ni vigumu kuketi pamoja na wengine na vitu vingine vingi pia.
Naam, bila shaka ni dhahiri ya kwamba athari ni nyingi zaidi, na ndiposa basi ningependa tuingie katika zile hatua ambazo Kenya imepiga sasa hivi katika kuangamiza hili jinamizi la ukeketaji, na tuzungumze tu kuhusiana na baada ya lile agizo la Rais Uhuru Kenyatta ambapo aliagiza ya kwamba Kenya inatumai kuangamiza ukeketaji kufikia mwaka wa 2022, na baadhi ya masuala ambayo aliangazia ni kwamba kutakuwa na ule umuhimu wa kushirikiana na jamii. Tuzungumze kuhusiana na yale ambayo amekuwa akiendelea angalau katika kupiga zile hatua.
Kwanza tuseme tuko na bahati kama Kenya. Mimi nafanya kazi katika nchi ambazo hazina sheria. Mwaka 2011 tulikuwa na sheria ambayo inaitwa Prohibition of FGM Act ambayo ilipitishwa bunge na imetusaidia sana, manake kwanza wakaweka board ambayo inasimamia masuala haswa za kuangamiza ama kumaliza ukeketaji nchini Kenya. Basi ikasaidia pia kuweka sheria ambazo inasema wewe ukipatikana na vyombo vya ukeketaji basi umevunja sheria. Kitambo tulikuwa tunategemea sheria ambazo hazikuwa zinaangazia swala la ukeketaji ya kuliangazia kuliangazia haswa kuipa uzito.
Kulipa uzito.
Ilikuwa tu ni kama haki za watoto ambayo ilikuwa ni vigumu sana mtu akipatikana kwa mfano akiwa amepatiana nyumba yake kuwe ni pahali ambapo watu watafanyiwa ukeketaji, haungeweza kumwambia kwamba amevunja sheria, maanake haikuwa imetajwa haswa. Sasa imekuwa ni rahisi. Kenya iko miongoni ama labda ni nchi ambayo iko mbele zaidi hapa Afrika katika umalizaji ama kumaliza ukeketaji, kwa sababu ni nchi ambayo kwanza rais ametoa tamko. Tuko na sheria, tuko na policy ambayo mwaka 2019 baada ya wakati rais alikuwa anatoa proclamation hiyo Vancouver, Canada, alisema kwamba tutaangamiza ama tutamaliza ukeketaji mwaka huu wa 2022. Kwa hivyo ukiangalia mahali tuko sasa, imekuwa ni vigumu kwa nchi zingine kuweza kufika pahali Kenya imefika, sababu hawana sheria, hawana uzito wa serikali. Tuko na bahati, manake rais amesema tuko na sheria. Inamaanisha kwamba wale walio mashinani, machifu, county commissioners wako kwenye ofisi ya rais, na rais mwenyewe amesema kwamba ofisi yake imekubali kufanya kazi ili kuangamiza ama kumaliza ukeketaji. Kwa hivyo ninaweza sema Kenya tuko mbele.
Tuko mbele, hatujafika lakini tuko mbele. Naam.
Na pengine kuna yale matumaini ya kwamba kuwafikia lile lengo kufikia mwaka 2022 la kuangamiza ukeketaji, ama bado tunahitaji muda zaidi unapolinganisha na hali ilivyo kwa sasa? Je, kuna yale matumaini ya kuwafikia lile lengo?
Matumaini ni mazuri, lakini ukiangalia kwa jicho lisokuwa na kuegemea upande wote, bado tuko na safari. Bado tuko na safari. SDGs ambazo ni maafikiano ya kuangamiza ukeketaji duniani kufikia mwaka 2030, ilikuwa ni goal ama pale ambapo tulikuwa tunataka kufikia kabla ya rais ambaye alisema kwamba tunafaa kumaliza ama kuangamiza ukeketaji mwaka 2022. Ukiangalia pahali ambapo tupo sasa, kuongea ukweli tumepiga hatua. Watu sasa kama mwaka uliopita tulikuwa Kuria na tuliweza kufanya kazi, kulikuwa na wasichana takriban 500 ambao walikeketwa, lakini wanaharakati walipiga kelele, wanahabari wakaripoti na askari wakafanya kazi yao. Kweli hatukuwa tunaweza kuwanusuru wasichana wote, manake pia jamii ina mbinu zake, lakini tuliweza kuona kwamba serikali ina mkono mrefu, serikali ina uwezo na iliweza kuingililia kati. Kwa hivyo kumaliza ukeketaji mwaka 2022 itakuwa ni vigumu, lakini uzuri ni kwamba tunao mwelekeo tayari. Naam.
Naam, tuzungumze kuhusiana na umuhimu wa jamii ambayo inaelewa kuhusu sheria. Maanake hapo awali jamii ambazo zinaendeleza masuala ya ukeketaji ni kana kwamba hazikuwa zinafahamu, wengi wako wanafahamu ya kwamba kufanya hivi ni makosa, kuna athari. Ndiposa pengine hata serikali hazikuwa zinajihusisha, maanake walikuwa wanasema ni tamaduni. Lakini sasa hivi unapozungumza unaona ya kwamba jamii zinafahamu na ndiposa hata wanafikia mahali kufanya ukeketaji kisiri. Tuzungumze kuhusiana na umuhimu wa jamii kufahamu, angalau ni hatua katika mwelekeo sawa.
Ukeketaji ni kuvunja sheria. Ni kama mtu aje akate mkono wako ukifikia umri fulani. Serikali haina upande huu ama upande huu. Serikali inafaa kutimiza sheria ambayo iko tayari katika sheria yetu kama nchi ya Kenya. Ni muhimu sana jamii kuelewa kwamba ndio tunao utamaduni, lakini pia ni ukiukaji wa haki za binadamu. Na kukiuka haki za binadamu, Kenya imeratify ama ina makubaliano ya nchi za nje ya kukomesha ukeketaji, kama kunayo Maputo Protocol, kunayo CEDAW, ambayo yote imeweza kuleta pamoja nchi ambazo zimeweza kusema kwamba sisi tumekubaliana kwamba haki na usawa itaweza kuwa kwenye kipaumbele, tutakuwa tutaipatia kipaumbele. Kwa hivyo jamii ambazo zimeifanya kama njia yao ya maisha, yani kama kitamaduni, zinafaa kuelewa kwamba ni kukiuka sheria na ni kukiuka pia haki za kina mama na wasichana. Tumeona kwamba kumekuwa na mbinu tofauti tofauti ambazo zimejaribu ku accommodate ama kukubali bado kuendeleza kwa tamaduni zetu. Kwa mfano, iwapo kama katika jamii yangu ya Kimasai, ili uwe mwanamke tosha ama kamili, kuvuka hatua hiyo, wanaume kwa mfano tukisema kama kwa wanaume
Naam.
tunafanya vijana wanatahiriwa, ndivyo kwa wanaume na wanafunzwa vitu tofauti tofauti, na vile wanaume wanaendeleza maisha yao, vile wanatangamana ni tofauti baada ya kutahiriwa. Hivyo hivyo pia kwa wanawake. Kwa hivyo kumekuwa na vitu ambavyo vimekuwa kifanywa kama kwa mfano alternative rites of passage kwa wanawake, ambazo pia zimeweza kuweka tamaduni zile zile bila kukeketa. Kwa hivyo ni vizuri pia tukiangalia, na ndio maana ni muhimu jamii pia ziweze kuelewa kwamba si vita dhidi ya tamaduni haswa, basi, lakini ni vita, ni kutoa tu ukeketaji.
Tamaduni.
Tuzungumze kuhusiana na mbinu mbadala ambazo sasa hivi zimeibuka, pengine kueleza jamii fulani ya kwamba badala ya kufanya hivi kuna mnaweza kufanya hivi tofauti, na kampeni ya kuhusisha jamii, kuzungumza na zile jamii, manake fikra ya jamii isipobadilika basi hakuna kazi ambayo itakuwa itatekelezwa. Sheria zitakuwepo, watatiwa mbaroni wale ambao watakuwa wanakiuka, lakini wale ambao watasalia wataendeleza zile. Tuzungumze tu kuhusiana na kampeni ambazo zinaendelea kubadilisha dhana na fikra za jamii na kuwaeleza kuhusiana na mbinu mbadala ambazo wanaweza kutumia angalau.
Ni nyingi kampeni, na kampeni zinategemea jamii. Jamii tofauti zinafanya tendo hili kwa sababu tofauti tofauti. Kunazo kampeni ambazo jamii ambazo zinafanya zikisema kwamba ni kwa sababu ya dini, ambayo viongozi wa dini wamekuja wakasema kwamba hii haihusiani na dini yoyote. Kwa wale ambao bado wanasisitiza kwamba bado tu wanaelezwa polepole. Kampeni za na viongozi wa dini zimekuwa zikifanyika pia. Tumekuwa na kampeni ambazo zinahusisha wale ambao wamepitia ukeketaji tayari, wale wahanga wa ukeketaji. Tumeona kwamba wengi ambao kawaida watu hawazungumzii, nilikeketwa, watu hawazungumzi sana sana. Unaamka unaambiwa haya tunaenda, lakini hujaelezwa ni nini unapitia, kwa nini unapitia, ni machungu gani utapitia baadaye, itakuwa na madhara gani, watu hawaambii. Kwa hivyo tumeweza kupata kwa kuna kampeni tumekuwa tukifanya na wale ambao tayari wamepitia na wanaelewa, ili watu wasije wakasema sikuwa najua, mimi nilienda tu kwa sababu niliambiwa. Kampeni pamoja na wanaharakati ambao kwenye mashinani wamekuwa wakifanya kazi wakiangazia watoto ambao wako shuleni, wale ambao wako kwenye hatari ya kupitia ukeketaji. Kuna wale ambao ni mentors wako kwenye high schools, hawajapitia, wameshaelezwa, wanafunza wengine pia. Na pia wanahabari, kampeni katika vyombo vya habari tumeona mengi, wale ambao walikuwa labda wanapinga kisheria pamoja na wale ambao wanasisitiza kwamba lazima watu wapitie ukeketaji. Yote yameangaziwa kwenye vyombo vya habari, na hivi vimesaidia kuweza kuanzisha ama kuendeleza mdahalo katika jamii. Kwa hivyo tumeweza kuangalia kuwa kuna sekta nyingi sana za kampeni ambazo zimeweza kufanyika kutegemea na kwa nini jamii linafanya hivyo, kwa nini na tunaweza kuikomesha vipi, nani ana uwezo wa kuikomesha na tunaweza mfikia mtu kama huyo vipi? Yeah. Umeangalia mpaka bunge tayari tumeona kwamba wakati walikuwa wanapitisha sheria hii kulikuwa na mdahalo mkubwa sana, na ni akina mama ndio waliweza kusaidia sana. Japo ndio kulikuwa na wanaume, lakini tuliona kwamba kina mama lazima pia wasimame waseme kwamba hili ni jambo ambalo linatudhuru sisi, linaturudisha nyuma, na si kukeketwa peke yake ndio shida. Kunao kukatizwa kwa masomo, kunao kukatizwa kwa opportunities ambazo ni fursa. Kwa hivyo inaturudisha sisi nyuma. Kumbuka kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukisema kwamba hii ni, hata ukiuliza wazee wengi watasema kina mama ndio wanakeketa wanawake, wasichana pia. Lakini wanaume pia ambao tukiangalia statistics za Kenya ni kama nusu ya population, ama nusu ya idadi ya watu ambao wako nchini Kenya. Iwapo wanaume ni 50 ama chini tu ya 50 kidogo na kina mama ni 50 na basi imekuwa ni muhimu pia kuhusisha wanaume ambao pia tutaangalia pia kina baba ndio wengi wao ndio sheikh wetu, kina imam, pastors, utapata ndio wengi katika bunge, utapata hao ndio marais wengi wakati mwingi. Kwa hivyo kwa muda mrefu sana tumekuwa tukizungumza na kina mama na wasichana, lakini wale ambao wanasisitiza haswa kina mama wakeketwe ili waweze kuwaoa ama ili waweze kutangamana ama ili waweze kutimiza ama kuwa sawa kidini, kimila,
Kimila.
ilikuwa kina baba ama wanaume. Kwa hivyo pia kunayo kampeni kubwa sana ambayo imeweza kufanywa pamoja na wanaume. Naam.
Tunapoelekea kutamatisha, ningependa tuzungumze kuhusiana na njia ibuka ambazo zimejitokeza za kuendeleza ukeketaji. Maanake sasa hivi kuna sheria ambazo zinapinga ukeketaji. Ikiwa unapatikana Unaendeleza kitendo kile ama umepeana nyumba yako kutumika kama eneo la ukeketaji, basi kuna sheria. Tuzungumze kuhusiana na mbinu ambazo changamoto ambayo imejitokeza kutokana na jamii mbalimbali kutafuta mbinu tofauti, mbinu mpya za kisiri za kuendeleza uovu huu.
Tunayo mipaka nchini Kenya. Kwa mfano mpaka wa Kenya na Tanzania, wa upande wa Loitoktok kuelekea upande wa Kuria, kumekuwa na changamoto sana. Watu ikifika wakati wa kukeketa, kama hawakeketi upande wa Tanzania, kwa mfano shule kama hazijafungwa, wanavuka upande ule, na hivyo hivyo kutoka Tanzania wanavuka upande huu. Kwa hivyo hiyo ni njia moja ibuka. Ya pili, tumeona kwamba watu wameanza siku hizi hawana sherehe, maanake sheria imeweza kusisitizwa na pia kampeni zimekuwa nyingi. Kwa hivyo kila mtu anajua, ama watu wengi, idadi kubwa ya watu wanajua kwamba hii ni haiendani na sheria. Kwa hivyo tumeanza kuona kwamba watu wanaanza kufanya kisiri usiku. Kitambo ilikuwa ni sherehe. Mimi nikiwa mdogo nimeenda sherehe nyingi sana, sikuwa najua.
Aha.
Nimeenda sherehe. Kawaida unaenda tu unakula, maanake kuna chakula, lakini sasa watu wameanza kuelewa kwamba ni watakamatwa, watapelekwa mahakamani ama watafungwa. Na hiyo ni njia nyingine ibuka. Unapata kwamba kwa jamii zingine ilikuwa ni wanaenda pahali pamoja, alafu wale ambao wanakuja kukeketa ngariba wanakuja wanafanya pahali pamoja. Siku hizi wanatumia bodaboda usiku,
Aha.
wanazunguka katika nyumba ama katika sehemu fulani, wanaenda sehemu nyingine wakiwa wamejificha. Kwa hivyo tumeona ni njia nyingi sana tu watu wengi wanatumia kuepukana na sheria. Tumeona wale ambao wanatumia madaktari pamoja na wale ambao wako hospitalini. Kwa mfano jamii ya Wakisii ambayo ni Nyamira sana sana na Kisii, tumeona kwamba wengi wamesoma, lakini bado kunao ugumu sana kuacha tamaduni hii. Kwa hivyo watu wengi wanaenda hospitalini, medical practitioners ambao sana sana ni wauguzi pamoja na midwives ambao wanasaidia kina mama kujifungua. Wote wanahusika katika kazi hii. Si wote lakini yani baadhi yao wanahusika katika ukeketaji.
Baadhi.
Na sheria nchini Kenya, ili watu tuweze kuelewa, ni kwamba ukipatikana kama kitu ya kwanza umefanya ukeketaji kama afisa wa afya, basi utafuata mkondo wa sheria. Kwa hivyo hayo tu ni baadhi, ni mengi, ni baadhi tu ya vitu ambavyo vitu wanafanya ili kuendeleza ukeketaji.
Kwa dakika moja tueleze kuhusiana na hatua ambazo serikali ama Kenya inastahili kupiga ili kuhakikisha ya kwamba hata ingawa haitakuwa imepunguza ule ukeketaji kufikia mwishoni mwa mwaka huu, angalau vile visa vinazidi kupungua, manake hatua inayopigwa ina maana fulani. Ikiwa pengine jamii moja kiasi fulani kimeacha kutekeleza ukeketaji, hiyo ni hatua ambayo imepigwa. Kenya ifanye nini tofauti?
Kwa maoni yangu, tuko na board ambayo iko national level, yani national level basically.
Naam.
Na kwa maoni yangu ni kwamba itakuwa na nguvu zaidi ikiwa kama kutakuwa na representation ama representation grassroots kwa zile community, kwa zile jamii ambazo zina idadi kubwa ya waliokeketwa. Jambo la kwanza. La pili, ni muhimu sana tukiweza kuleta wanaharakati pamoja na afisi za serikali pamoja na wanahabari wote tuelewe, maanake wakati wengine unapata kwamba kila mtu anafanya kazi peke yake na hapo tunagongana. Kwa hivyo ni muhimu pia wazee wa mila kwa mfano na wale ambao wanakeketa, wakati mwingine tunawasahau wale ambao iwapo watasema wazee kwamba hakutakuwa na ukeketaji msimu huu, hata wakeketaji hawawezi fanya, lakini wakati mwingine tunakimbizana na wazazi ambao wamefanya ukeketaji. Kwa hivyo ni muhimu pia kuangalia tuna wale ambao wanasababisha haswa, wale ambao wanaweka tarehe, wale ambao wameamua kwamba itafanyika wakati huu. Je, wanazungumziwa, wanaongeleshwa, wanawekwa, wanaelimishwa pia kuhusiana na sheria?
Naam, shukran sana. Tutatamatishia hapo, lakini shukran sana kwa muda wako, manake ni kampeni ambayo inazidi kutia fora na tunatumai ya kwamba lile lengo litaweza kuafikiwa na ya kwamba Kenya, wasichana wa Kenya wataokolewa kutokana na jinamizi hili la ukeketaji. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Jeremiah Kipainoi ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano katika kampeni dhidi ya ukeketaji ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo Global Media Campaign. Na bila shaka tumeangazia tu mengi kuhusiana na zile hatua ambazo Kenya imepiga katika kuangamiza jinamizi la ukeketaji, hasa baada ya lile agizo la Rais Uhuru Kenyatta alisema ya kwamba mwaka 2019 ya kwamba kufikia mwaka 2022 tutakuwa tumeangamiza ukeketaji kama Kenya, lakini hata kama hatujaangamiza, hatua zimepigwa na zitazidi kupigwa. Na kufikia hapo mie natamatisha Tamrini. Shukran sana kwa wote waliotazama. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Kwa heri, tukutane tena hapo kesho majaliwa.